Naamini umewahi kusikia watu wakisema pesa ya mtandaoni ipo kwenye listi. Na mimi mtu wa kwanza kumsikia kwa kusoma ni Bwana Robert Allen katika kitabu chake cha Multiple Streams of Online Income. Mwanzoni kabisa wa kitabu kile alieleza jinsi gani ambavyo alivutiwa na hii biashara ya mtandaoni kutoka kwa rafiki yake. Kwa kifupi, list tunaweza kusema ni watu halisi ambao wanakufahamu wewe kama mtaalamu katika kitu fulani, na at least mara moja mara mbili waliwahi kutumia huduma yako ikaweza kuwasaidia. Sasa katika upande wa information, ni mtu ambaye labda uliwahi kumuuzia au uliwahi kumpa bure aina fulani ya information ikaweza kumsaidia na kuongeza thamani katika maisha yake, katika biashara yake, katika kitu chochote ambacho anakifanya. Mtu huyu tunaweza kusema ni list. Sasa ukiwa na watu kama hawa 10, tunasema list yako ina watu 10. Ukiwa na watu kama hawa 100, tunasema list yako ina watu 100. Kwa hivyo ukiwa na watu 100 ambao ulishawahi kuwauzia at least mara moja mara mbili, kesho ukiwaambia kwamba una product yako nyingine unataka kuwauzia, wakikumbuka vile ambavyo maisha yao yaliongezeka thamani kwa kununua product yako mara ya mwanzo, it's obvious watajaribu tena kwa mara nyingine ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo umewaletea kitu kizuri kwenye maisha yao. Kwa hivyo kabla ya kulisti kazi yako katika jukwaa la MyColumn, ningekushauri uanze kutengeneza listi yako, watu wote kwa idadi yoyote ambayo wewe unaweza. Na kwa sababu tunazungumzia bidhaa ambazo ni information, anza kutoa information bure kabisa katika majukwaa mbalimbali ambayo unaweza kutoa information hizo, hapa Twitter, YouTube au kwengine kokote. Anza kutoa hizo information, watu wakujue kwamba wewe ni mtaalamu katika kitu fulani. Ukishaanza kutoa hizo taarifa bure, kesho ukiwaambia una taarifa za ziada kama zile, lakini za ziada zinazoenda kuongeza thamani katika maisha yao zaidi, watashawishika kuja kununua kwa sababu tayari wamekwisha kujua wewe ni mtaalamu wa kitu hiko ambacho unakiuza.